Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, dunia.
Uba. Mambo.
Poa.
Samahani. Nilikuwa naomba tuongee kidogo kabla hujaondoka. Naona kama unataka kuondoka.
Kwema lakini unajua nilishakwambia kwamba hapa sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuzungumza. Kwa sababu moja, na majirani zangu na watu wengine wa karibu ambao wananizunguka. Sasa wewe unajua kabisa ni mke wa mtu. Uhisi labda unaweza ukaniletea matatizo.
Lakini mimi sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa mke wa mtu. Lakini sasa hivi mimi sio mke wa mtu, niko huru. Na mume wangu tayari nishanipatia talaka. Na wala hata sijakataa, mimi nimekubali tu. Sababu unajua naweza nikapata nafasi ya kuwa huru na wewe, kufurahia mapenzi yangu.
Sasa Lea, unasema umekubali talaka. Na wewe unajua kabisa kwamba mimi na mumeo tunaheshimiana sana. Uone kama unatengeneza tofauti ya mimi na rafiki yangu. Eh? Alafu wewe mwanamke mbona mchimvi sana? Una tabia za kimalaya malaya. Na hii tabia ulikuwa nayo tangu utotoni au hapo ulipokuwa ndo unakuwa nayo?
Mimi malaya? Mimi sio malaya Uba, mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Na ndio maana hadi nikakubali talaka, sababu najua nitakuwa huru na wewe. Ili na wewe pia usipate mawazo ya kumwogopa mume wangu. Ndio maana nikakubali kuachana naye. Sasa hapo shida iko wapi?
Sikiliza Lea. Wewe ni mke wa mtu. Na mimi na mumeo tunaheshimiana sana. Na urafiki wetu hujaanza jana wala juzi. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa naomba kabla sijakufukuza shika njia uende. Maana hii sio sehemu sahihi ya wewe kuwepo hapa. Kama hutaki mimi niondoke. Sasa wewe utajua mwenyewe kama utabaki hapa, majirani wapo. Mtapika mchana, mtakula, maisha yataendelea.
Uba. Uba.
Sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, dunia.
Uba.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, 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 mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Nimefika nusu saa nzima niko hapa na sioni mtu yoyote. Au huku niko mbali sioni vizuri. Lakini hapana bwana, naona vizuri tu. Sasa huku Finya anatuficha nini kama mke wake kaondoka? Familia nimejichanganya hii. Na mimi hapa sitoki.
Haya, unachunguli nini huku? Eh? Na unachunguli hapo we nani? Alafu umefika saa ngapi hapa? Wako si nilikuacha nyumbani wewe.
Yaani wewe uliniona mimi mjinga. Uniache nyumbani, ulitaka kuja na mwanamke mwingine hapa eh? Nimekushtukia baba. Hapa ni door to door. Mguu kwa mguu. Si mmezoea eh? Si ndo tabia yenu? Nashukuru Mungu umeniona. Yaani wewe shukuru Mungu umeniona. Nilitaka nikufanyie balaa hilo. Hey, ningekufungia mtaa. Shukuru sana umeniona. Baba, mguu kwa mguu, door to door, ulipo nipo. Yaani ubaya ubwela.
Ama akili
Tifa shogangu, nilikuja hapa sijakukuta.
Oh, ni kweli nilitoka, si unajua tena mambo ya kutafuta mlo.
Dadangu, imenikuta bonge la tatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Mimi nilienda kuonana na yule mtu aloniambia kwa swala la kazi. Nimeenda kule dadangu amenitapeli. Kibaya zaidi kaondoka na simu ya watu. Mimi sijui hata naanzia wapi hapa nilipo. Nimechoka. Hivyo Latifa, kama yule mtu unamfahamu, naomba umwambie basi anipe ile simu ya watu. Kibaya zaidi sijui uko nyumbani narudi vipi, maana naogopa na hawezi kunielewa.
Kiukweli yule mtu mimi hata simfahamu. Na ndio maana nikakugaia namba ili uwasiliane naye wewe akupe kazi. Laiti angekuwa ananifahamu, nisingeweza kukupa wewe namba zile. Yule mimi anifahamu na simfahamu. Hajawahi kuniona hata siku moja na mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Ndio maana nikakupa zile namba. Sasa hapo sijui hata nakusaidiaje.
Basi dadangu, nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unihifadhi siku mbili tatu, maana kurudi nyumbani naogopa. Ukiangalia simu ya watu nishatapeliwa. Hivi unavyodhani dada atanielewa kweli? Ukiangalia mimi yule sio ndugu yangu. Mimi alinisaidia tu kwa kunipa hifadhi.
Yaani kwa kukuelewa hata ningekuwa mimi nisingekuelewa. Ila kuhusiana na swala la kukaa hapa, hata usijali. Sharti ni moja tu kama utaliweza. Yaani akija shemeji yako huwa unanisubiri nje.
Kwa hilo kwangu halina tatizo. Nimekubaliana na wewe.
Haya, kama umekubali sawa.
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia.
Yaani somo wewe usichekijua kitu kimoja. Kawangu mimi njamibadilika kweli siku hizi. Yaani njamikuwa mtu asilasila, mtu na kwa kisilani muda wote. Sasa hata sielewi tatizo nini. Tatizo unachishindwa kuelewa wako kitu kimoja. Mimi ninakwambia mka wangu amebadilika sana siku hizi. Yaani amekuwa mtu kiburi, yaani unajua kiburi? Bwana Somo hayo nji kiburi siku hizi, nkalofi ng'andi humu, akirudi tu makalele. Mtu sasa hivi ndio alai kai nyumbani muda wote kiguna njia tu. Yaani kukikocha tu yeye nyumbani umuone. Muda wote kupita kuyevela yevela kuntaa tu huko, sijui anapita kufanya nini sijui. Sasa mtu kama huyu unakaa naye vipi? Nilichokihona nangu nimpeleke tu nyumbani kwao kwa mama yake, aende akajifunze huko. Umeelewa? Sababu mimi siwezi kuikala na mtu kama huyu bwana. Hapa ninachokitaka yeye aende kwao. Umeelewa? Kwao akienda atajifunza kidogo huyu. Akijifunza atakuwa na akili. Sawa?
Kwa hiyo wewe mambo yangu mimi unayatoa nje, mbona mimi sisemi ya kwako? Unataka mimi nisitembee? Alafu swala la mimi kubaki nyumbani au kuto kubaki nyumbani ni mimi niamue, sio wewe. Umenielewa we mbwa? Tena naomba unisikilize we mbwa, kuanzia leo sitaki unipangie.
Mjinga wewe, mpumbavu wewe. Sasa unakikwenda huko usirudi hapo, usikanyage hapa. Na ukirudi hapa ndio uje kuchukua mizigo yako ng'andi utoke huko. Lofa kweli wewe. Bwana nilete mimi mambo yasieleweka wewe. Mjinga sana wewe.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa.
Ina maana Kidawa ameuza hii simu ili apate nauli ya kwenda kwao au mbona sielewi hapa?
Akili shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatwa shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Sister vipi? Mbona unaongea mwenyewe? Kulikoni?
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo nimepata simu yangu kiulaini, bila kutolea jasho, bila kuhangaika.
Imepatikanaje yani?
Kaniletea mpenzi wangu Oman Boy.
Nimefurahi sana kuipata. Ha? Ah. Asa unaenda wapi? We Kachila? Ha? Huyu vipi? Yaani mimi kumwambia kuwa nimepata simu, mpenzi wangu kaniletea, basi akanyanyuka na miasila yake hapa, sijui hata anaelekea wapi. Aya, utajua mwenyewe kuna mambo yako. Shakuzoea.
Akili ya saba.
Shemeji, mi naona hii ndoa inapoelekea inaenda kunishinda sasa.
Kwa nini shemeji?
Mdogo wako amenipiga bila sababu. Yaani amenipiga hata kosa silijui. Kuna muda anadai talaka. Sio kwamba anadai namaanisha. Nampenda sana mume wangu. Ila anakuwa anadai talaka ili tu kumtetemesha abadilike. Lakini mataka kwake ni bure kabisa. Nimechoka shemeji.
Pole sana shemeji. Lakini huyu unaona kadri tunavyokaa tunamkalia kimya, maana yake anaamua kutupanda kichwani. Sikiza nikwambie, hakuna sababu ya mimi na wewe kuendelea kukaa hapa. Naomba inuka twende huko huko, kama mbwai na iwe mbwai. Yaani yeye kama kamwaga mboga, mimi nakwenda kukanyaga kabisa ugali. Inuka shemeji, twende.
Hapana shemeji. Najua ni hasira tu kwa mume wangu ndio ilompelekea mpaka anipige. Nilikuwa naomba shemeji, kama hutojali, nikae hapa kwako siku mbili tatu, alafu nitaondoka atakapomaliza hasira. Naomba lakini.
Akili ya saba.
Yes. Yaani hapa ndo nilipokuwa napataka. Sasa nyinyi mtajuta kunifahamu.
Akili ya saba. Akili ya
Sikia nikwambie Kachila, nyumbani kwangu na chombo mali mpya. Yaani cheke bado hata haijakomaa kama kisamvu kile cha mchani. Kwa kuwa wewe mjanja mjanja nilivyokuona, nataka unipe 15 tu ukajipige mipasi yako kama ya Ronaldo.
Acha bwana.
Na geto na kuachia.
Sasa sikia. Hapa mwili wangu ushauwasha moto. Na waka moto kabisa. Sasa shika hii hapa eh. Mimi niache kwa nikabutue, alafu nikitoka huko tano yako hiyo nitakugea jioni.
We. Ndio maana nakupenda. Mambo haya tena. Haya bwana, nenda utamkuta amelala.
Atakuhadisia.
Jamani.
Akili. Akili.
Wawe. Wewe kidogo dogo Mbagala. Unalaje mchana wewe? Sikia. Tuondoke basi, mimi sina maneno mengi. Wawe tuondoke. Tuondoke. Mbona jiniamia kama kuondoka pote direction?
Naomba uondoke. Nimesema ondoka. Nimesema toka.
Kidaa. Kidaa. Mani. Kidaa. Kaenda wapi huyu? Mungu wangu. Huba atakuwa ameopoa. Shoga yangu, hata ukijificha Na kujua kuanzia hiyo miguu yako mpaka iko kichwa chako. Na kwa taarifa yako, hii taarifa inafika sehemu husika. Oh, hivi atakuwa nani? Ila kama namjua vile nitamfahamu.
Akili, akili, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Ulidhani sitakuona eh? Sasa wewe nikimbia hivyo hivyo. Ipo siku nitakutia mikononi mwangu. Tapeli mkubwa wewe.
Natangatanga kwenye kubwa dunia, dunia, dunia.
Da!
Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Angenishika sijui ingekuwaje. Mbona majanga?
Ama akili, akili.
Kaka, hivi unajua kwamba mka wangu kaondoka. Lakini mimi bwana wewe hapa alipoondoka hapa wala sijali wala nini tena, mimi ndiye ninapata unafuu wa kupumzika, yaani wa kupumua. Umeelewa? Sababu gani? Unajua mka wangu amekuwa kiburi kweli siku hizi, yaani mkorofi. Akija hapa nji makalele muda wote. Sasa bora alipiondoka hapa makalele yale yanafanyaje? Yanapungua kidogo. Umeelewa? Bora aende huko kwao alikienda akajifunze kidogo.
Sasa wewe una uhakika gani kama kaondoka kwao? Isije kwao hakufika alafu ikaja ikawa shida nyingine. Mdogo wangu, mimi nikuombe kitu kimoja. Embu punguza hasira. Mchukue mkeo, muishi kama zamani. Kukaa peke yako sio kazi ndogo. Niulize mimi, mateso na shida ninazozipitia, wewe hujui tu mdogo wangu.
Kaka wewe. Hivi unapi nilola nangu nje ninajali mambo hayo? Nangu nje sijali wala nini. Unapihona hapa. Sijali chochote kile, bora tu alipiondoka huko. Aende mbele huko. Unafikiri mimi ninajali kitu sasa hivi hapa?
Hujui ulitendalo mdogo wangu. Lakini mimi nikwambie tu, embu kuwa makini kwenye hiki ninachozungumza na wewe. Lisije likakukuta jambo kaanza kulialia tu, unapita hivyo unahangaika. Oh, shauri yako. Kuwa makini.
Natangatanga kwenye kubwa dunia, dunia, dunia. Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Haya sasa majaribu. Hapa ndio mwanzo wa kuonekana kaka wa ovyo. Na hivi mke wangu hayupo. Hapa sasa inabidi mimi niwe makini. La sivyo mtu mzima nitaadhirika.
Shemeji, mimi sasa hivi nimetoka kwa Konde. Lakini kiuhalisia bado amekasirika sana. Sasa sijui tunafanyaje.
Na kwa mimi kwa sasa kurudi kijijini ni hatari zaidi. Bora niendelee tu kubaki hapa hapa. Hasira zake zikiisha nitarudi.
Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatwa shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Wewe vipi?
Unajikuta mjanja sana au sio? Unajikuta mtoto wa mjini eh? Mimi hela yangu hailiwi kiboya. Unajikuta 24, mimi 45 mikazo ujue. Wasikia? Nigee vitu vyangu. Wewe unaniambia ghetto kuna mali safi, mali safi ndio ile. Demu miausha nazingua. Wawe. Azani sikize kwa makini. Ukileta hela yangu nakupa vitu vyako tena kwa riba. Naleta ushamba eh. Nuka ondoke. Puzi nini?
Ewe.
Akili, akili ya saba. Akili ya saba.
Kidawa. Unajua hii ni mara ya pili tunakutana. Mara ya kwanza kama nakumbuka kule kuna mama mmoja hivi alikuita kelele za mwizi. Katika wale watu na mimi nilikuwepo, lakini nikaa kama vile nakufananisha. Sasa hivi tena napishana na wewe hapa. Unajua nikashindwa kuelewa, ikabidi ngoja nihakikishe, je, ni yeye kweli? Ikabidi nifanyaje? Nikuite. Ah, kweli. Milima haikutani, binadamu wanakutana. Mimi ni D. Tuliishi wote kijiji kimoja.